Somo baadhi ya maandiko ambayo tutayasoma, lakini baadaye nitaendelea kufafanua. Tuanze na sehemu ya kwanza, tusome Yohana Mtakatifu sura ya 14. Yohana Mtakatifu sura ya 14. Tuanzie hapa mstari wa 16 hadi wa 17. Neno la Mungu linasema, Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 16 na 17. Neno la Mungu linasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala hamtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Twende sura ya 15, Yohana hiyo hiyo sura ya 15 mstari wa 26, Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Sura ya 28 nitaanza moja na hapo nitakapoishia. Lakini pia tusome Efeso 1. Efeso 1, fungua Efeso 1 mstari wa 17. Efeso 1 mstari wa 17. Lakini na hata tukiulizana kwamba ni lini Roho Mtakatifu alisema nawe kuhusu sadaka, ukasema kwamba mimi sijawahi kuwa na udhihirisho na kujua kama Mungu aliwahi kusema na mimi kupitia sadaka. Na sasa niseme hivi, ni vigumu sana kufanikisha utoaji unaomfurahisha Mungu kama tutatoa sadaka kwa akili zetu. Ni vigumu kumfurahisha Mungu kwa njia ya sadaka kama tutatoa sadaka kwa shukrani zetu. Maana tukitoa sadaka kwa akili zetu, tutakachokifanya ni nini? Sana kama ni kusaidia watu, nitasaidia ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Sana kama ni kutoa michango, nitatoa kanisani kwangu tu pale. Sana kama ni kufikiria sadaka ambayo naweza kwenda kuitoa, nitatoka mtu ambaye ninajua huyu ananifahamu, nikimfanyia hivi na mimi likinikuta atanifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Tutaishia kutoa sadaka zinazotafuta fadhila za wanadamu. Tutaishia kutoa sadaka ambazo mioyoni mwetu tunajua ziko connected na mahusiano yetu na huyo tunayemtolea, lakini hazina connection na nani? Na Mungu aliye mbinguni. Kwa maana hiyo sasa tunahitaji kujua makusudi ya Mungu kwa kumtolea sadaka kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi kujidhihirisha na kuweka kitu cha kumbukumbu moyoni mwako kama wewe mwenyewe huna muda wa kumtafakari Mungu. Kama wewe mwenyewe hujawahi kukaa utafakari uone, wakati nasoma shule ya msingi nilikuwa natoa shilingi 500. Wakati nilikuwa nasoma sekondari nilitoa 500. Nilipokuwa chuo kikuu nilitoa 500. Hata leo nina kazi ninatoa 500. Hata leo nina kazi, Mungu amenizidisha utajiri wangu kutoka shilingi 200 au 0, amenizidisha mara milioni ninayoipokea kwenye mshahara. Amenizidisha mara milioni. Amenizidisha mara laki kadhaa. Amenizidisha mara maelfu kadhaa. Lakini leo bado ninatoa 500 ile ile niliyoitoa wakati wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama mtu anajipa wakati wa kutafakari ukuu wa Bwana na jinsi ambavyo amekuwa maishani mwake, huyo anampa nafasi Roho Mtakatifu aseme naye. Lakini kama huyu mtu hana muda wowote wa kukaa faragha, kutafakari alipotoka, kutafakari alipo na anapoenda, hawezi kupata badiliko la Roho Mtakatifu katika kutoa sadaka. Maana yeye atakuwa anaona siku zote mambo yapo kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa Roho Mtakatifu anahusika katika sadaka zipi? Sasa nitaongelea makundi ya sadaka aina tatu. Nitaongelea kwa leo makundi ya sadaka aina tatu ambazo Roho Mtakatifu anahusika. Kundi la kwanza ni sadaka ya upendo tunayoitoa siku zote tunapokuwa kanisani. Hiyo inaambatana na michango tunayoitoa kama kufanikisha kazi kama hiyo iliyofanyika mahali hapa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaongea na sisi kwenye kutoa sadaka ya upendo inayohusisha sadaka tunayoileta hapa madhabahuni, inayohusisha sadaka hii tuliyochanga hapa kwa ajili ya kupendezesha mahali hapa, lakini inayohusisha sadaka zingine zote tunazozitoa kwa hiari yetu wenyewe. Unajua, tunapoongelea sadaka ya upendo kwa kundi hili ninaongelea ile sadaka ambayo tunaitoa kwa hiari yetu sisi wenyewe kwa ajili ya kufanya mambo mbalimbali.
Lakini Roho Mtakatifu amesema nasi au kwa namna yote ile ambayo tunaona inatakiwa tufanye hivyo. Kwa hiyo tunapotoa sadaka kwenye kundi hilo la kwanza, tunahitaji mwongozo wa Roho Mtakatifu, na nitaelezea Roho Mtakatifu anahusikaje kwenye utoaji wa sadaka ya upendo siku zote ambayo tunatoa mahali hapa. Na hili kundi la pili ambapo Roho Mtakatifu anahusika pia tunapotoa fungu la kumi, tunapotoa sadaka ya fungu la kumi ambayo tunajua hiyo ni sadaka ambayo imeamuliwa kutolewa kwa yetu yote anayemjua Mungu, amejua hii ni amri ya kumtolea Mungu fungu la kumi. Roho Mtakatifu anasema na sisi, nitaeleza huwa anasemaje na sisi mahali hapa. Lakini pia nitaeleza Roho Mtakatifu anapojidhihirisha kwenye utoaji wa sadaka isiyo ya kawaida. Kwenye utoaji wa sadaka isiyo, kwenye utoaji wa sadaka isiyo ninaposema utoaji wa sadaka isiyo ya kawaida utajiuliza sadaka gani hiyo isiyo ya kawaida? Ni sadaka, maana yake ni hiyo hiyo kwamba ni sadaka isiyo ya nini? Ya kawaida. Lakini baadaye nitatoa mfano ambao itatusaidia kujua ninaposema sadaka isiyo ya kawaida ninaongelea nini. Sasa kwenye sadaka ya upendo tunayotoa siku zote, Roho Mtakatifu anahusikaje? Hiyo ni sadaka ya upendo. Ninaomba tusome maandiko matakatifu yanayotuelekeza kwamba principle mojawapo ya utoaji wa sadaka, sadaka iambatana na upendo. Sadaka imeambatana na nini? Na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anaposhindwa kukumbushwa na Roho Mtakatifu na Roho asiposikia sauti ile na kutii kwenye utoaji wa sadaka ya upendo, na kwa sababu Mungu anatupenda hataki tupotee, na kwa sababu Mungu hataki tupoteze zile baraka anazotaka tuzitawale, wakati mwingine huwa anatumia mazingira magumu kutukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Na nadhani mchungaji mara nyingi huwa anasema kwamba tusisubiri tukumbushwe kwa mazingira magumu, lakini kwa sababu Mungu anatupenda, ni kama baba, mama, mzazi. Muda mwingine akisema kwa mdomo hauelewi, anakukumbusha kwa nini? Anakukumbusha kwa nini? Kwa kiboko, si ndio? Anakukumbusha kwa fimbo. Anapokukumbusha kwa fimbo, anataka upone. Yaani ameona, ameongea kwa namna, njia zingine hazijafanya nini? Kazi. Akikata tamaa na wewe utapotea, si ndio? Kwa hiyo sababu hataki upotee, anakukumbusha kwa nini? Kwa kiboko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu anaposema na sisi kupitia mahubiri kama haya, hatuelewi. Tunapokwenda kwenye maombi hatuelewi. Tunapokutana na wahubiri huko hatuelewi. Tunaposemeshwa na sauti za ndani za moyo wako hatuelewi. Tunapokutana na malaika hatuelewi. Sasa kinachofanya utaenda uugue karibu na kufa. Maana ninajua ukitoka hapo utasimama hapo kusema kwa kweli nimeona mkono wa Bwana. Haleluya. Maana unajua ukinusurika kule ukija hapo unasema kwa kweli kwenye ajali ile nimemuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki niseme tu wala ujue kwamba anasababisha mambo hayo tu kwa sababu anataka kutukumbusha, lakini ukweli ni kwamba kuna mazingira ambayo muda mwingine Mungu anayafanya magumu kwetu ili tumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tunaenda hospitalini, hatuendi tu kwa sababu tunataka tuugue, lakini kuna mahali anatupeleka kule ili tunapokuwa kule tuone watu ambao asubuhi wanaamkia hospitalini, jioni wanaamkia hospitalini na usiku wako hospitalini. Bwana Yesu asifiwe. Ili hata kama utakuwa unalalamika kwamba sina kazi, sina nini, sina nini, lakini uone hata thamani ya uzima ambao Mungu amekupa. Alafu ukisimama hapa kuabudu useme kweli Yesu ni Bwana, ananipenda bado. Na muda mwingine atakukutanisha na mtu ambaye unamuona ni mgonjwa, unamuona labda ni mlemavu fulani, alafu bado anasema Yesu ni Bwana. Alafu wewe ukitafakari unaona navyo vitu vyote, lakini bado ni jeuri. Kwa hiyo anakufanya kuwe kwenye mazingira muda fulani magumu fulani, alafu rudi useme kwa kweli Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sadaka, asili ya sadaka inaambatana na upendo. Na kwa sababu Roho Mtakatifu anasema anatukumbusha, atatukumbusha. Nimesoma ile maandiko makusudi. Pale 14, Yohana 14, unaposoma mstari wa 17, anasema atawafundisha, lakini pia atafanya nini? Atawakumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa nataka tusome Mwanzo 22, Mwanzo tuone kwamba tusome Kutoka, tuone asili ya sadaka ambavyo toka mwanzo Mungu anaiongelea ni upendo. Na kwa sababu ni upendo, anamtumia Roho Mtakatifu ili, kwa sababu ni upendo, ili tutoe sadaka kweli inayosema wewe Yesu ninakupenda. Wewe Yesu ninakupenda. Anamwelekeza Musa, Anamwambia nenda kwa wana wa Israeli waambie wanitolee sadaka. Sadaka hiyo nataka ijenge hekalu langu, sehemu ya kuabudia. Ila sio kwamba ninataka wote waje kunitolea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ukasikilize mahali hapo. Mtumishi wa Mungu anapewa maono ya kutuambia kufanya kazi fulani ya Bwana. Wengine tunahisi, muda mwingine watu tunafikiria tunatoa kumfurahisha mchungaji na viongozi au kwa hisani. Sadaka ya namna hiyo, mpendo, nikwambie, haijawahi kupokelewa mbele za Bwana. Sadaka ya kushiriki ili uondoe lawama haijawahi kupokelewa mbele za nani? Maana asili ya sadaka ni nini? Ni upendo. Na ndio maana Roho Mtakatifu ana nafasi ya kukumbusha upendo wa Bwana juu yako ili utoe sadaka iliyoambatana na upendo. Ndio maana Roho wa Bwana ana nafasi ya kukukumbusha na kumshuhudia Bwana kwako ili uendelee kusimama kwenye kusudi la Mungu la kutoa sadaka kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 35, Mungu anamwambia Musa, wale ambao hawatapenda wasilete sadaka madhabahuni kwangu. 35:5, neno la Mungu linasema, katoeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote. Tena nianze 4. Kisha Musa akanena na mkutano wote. Kutoka 35 mstari wa 4. Kisha Bwana akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli, akawaambia, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana akisema. Hili ndilo neno aliloliamuru Bwana. Wakati huu alimwambia Musa, enda waambie wana wa Israeli waliokuwa wamekusanyika kama ninyi leo, kama mlivyokusanyika hapa. Akamwambia hili ndilo neno ambalo Mungu ameniambia niwaambie. Akasema hivi, katwaeni kati yenu matoleo ya Bwana, mtu awaye yeyote aliye na moyo wa kupenda, aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba. Ukisoma sura hiyo hiyo mstari wa 22 anasema, tuanzie tena mstari wa 21. Wakaja baada ya watu wale kusikiliza lile neno, baada ya wao wana wa Israeli kusikiliza hilo neno ambalo Bwana alisema nao kupitia Musa. Mstari wa 21 anasema, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza, ambaye moyo wake ulifanya nini? Ambaye moyo wake, maana Roho Mtakatifu tumesema muda mwingine anaongea na mioyo yetu ndani kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Anaongea na sisi ndani. Kwa yule ambaye aliruhusu moyo wa Roho wa Bwana anene ndani yake, Musa anasema wakaja wamebeba hivi vitu, ambaye moyo wake ulimuhimiza, ambaye alihimizwa na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apende, na yule ambaye roho yake ilimfanya kuwa afanye nini? Apende. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye alipenda, nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kazi na kwa kazi ya hema ya kukutania na kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu. Ndio sadaka hizi tunazozichangiza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mifano ya sadaka za machangizo kama hizi tulizofanya kazi ya Bwana mahali hapa. Kumbe unapotangaza mchango inakuwa ni hatua ya kwanza ambayo Mungu amesema na wewe katika kumtolea. Lakini hitimisho lote lile ambalo nalifanya, yule ambaye moyo wake ulimpa kuhimiza na ulimfanya apende, huyu akaleta sadaka mbele za nani? Mbele za Bwana. Na ukisoma mstari wa 29 inasema hivi, tunapoahidi sadaka, tunapokuwa tumesemeshwa moyoni mwetu na tukaazimia moyoni mwetu kutoa sadaka fulani, tunamhitaji kuomba Mungu atusaidie tuendelee kudumu katika uwepo wa msaada wa nguvu za Roho Mtakatifu. Maana wakati watakaponung'unika watu wa pembeni, Roho Mtakatifu atasema utafanya. Maana watu watakaposema kwamba wewe bwana, mambo mengine, Roho Mtakatifu atakwambia mwanangu, utafanya na utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wakati unaweza kuwa umeahidi ahadi hiyo, alafu unashangaa labda ulikuwa unategemea mtu fulani akulipe deni, maana kwetu unasikia mtu yule amefariki. Maana unajua hata deni ndio kumbe ulijimwambafai huku ukasema natoa, afu unategemea unapewa, afu yule alikuwa anamdai kafariki. Maana ulikuwa una biashara yako, lakini kesho umesikia mgambo wa jiwe umekuja wameivuruga yote. Maana ulipoahidi pale ulijua kuna biashara, lakini baadaye kesho umesikia mgambo wa jiwe ameharibu kibanda kote kametawanyika pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini kinaweza kumwezesha mtu katikati ya mazingira kama hayo akasimama?
Kwenye ahadi ile ile aliyoiahidi, wala asiazimie moyoni mwake ninaenda kubadilisha kile kiwango. Kwa nini kinasaidia? Maana unapoahidi sadaka kama hii, usitegemee kwamba shetani anaifurahia na kukutia moyo, na anayekuvunja moyo atakuwa ni mpendwa mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndugu yako, ni mke wako, ni mume wako, ni watoto wako, ni watu wa karibu ambao unawaheshimu na kuwasikiliza. Ndio Mungu, ndio shetani atawatumia hao kuvunja moyo. Sasa nini kinaweza kumsaidia mpendwa? Pamoja na hao watu kusema, lakini kuna vitu vyako vya uchumi wako vinawezekana vikaharibiwa katikati ya ahadi yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini kinaweza kumsaidia mtu pamoja na haya, msiba umetokea hapa, nimefiwa, lakini katikati nimefiwa, katikati nimeuguliwa, katikati hata biashara yangu imefungwa, sijui na nini. Nini kinamsababisha mtu bado aamini kwamba niliahidi 500,000 na nitaitoa 500,000 hata kama ni maana. Kwenye maandiko matakatifu tunaposoma habari za kina Abednego tunaambiwa wao waliapa, iwe mvua liwe jua, sisi hatutashuhudia ule mzimu, si ndio? Wakasema Mungu ukituokoa pale sawa, lakini hata kama hutatuokoa bado sisi tutashuhudia ule nini? Ule mzimu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapokuja hata kwenye upande wa utoaji wa sadaka, Roho Mtakatifu ndiye mwalimu. Roho Mtakatifu ndiye anayekuambia ufanye sawasawa na neno la nani? Na neno la Mungu. Yeye ndiye anayetushuhudia uwepo wa Baba, uwepo wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaposema na wewe kwa habari ya jambo lolote, ni yeye Yesu aliyesema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tufahamu tu kwamba umeona tuliposoma kwenye Kumbukumbu la Torati, tunaona maelekezo ya Musa akiwaambia wana wa Israeli. Mungu anasema mtakapoisikia na kutii sauti yake ndipo atakapowabariki kwa baraka zote. Na tunajua wakati ule wa Agano la Kale pia Mungu alikuwa anasema na kanisa lake kupitia manabii. Alikuwa anaongea na manabii. Manabii wanakuja kuongea na ninyi kama ninavyoongea na ninyi leo hii. Lakini wale manabii walikuwa wamebeba ujumbe ambao Mungu amewaambia waseme na wanadamu. Kwa hiyo walikuwa wanakuja ni watu wa macho kabisa, wanaonekana, na kwa sababu walikuwa wanajulikana ni watumishi wa Mungu, ni manabii, kwa hiyo wanadamu pengine ilikuwa ni rahisi sana kuwaelewa, kwa sababu walikuwa wanajua huyu ni nabii wa Bwana na Mungu anasema kupitia kwa analolisema huyu ni neno ambalo limetoka kwa Baba. Kipindi Yesu Kristo anakuja hapa duniani, alikuwa anaongea na wanafunzi wake ana kwa ana. Kwa hiyo maelekezo ambayo alikuwa anawaambia, madamu walikuwa wamempokea na kumkubali, walikuwa wanajua haya yametoka kwenye mamlaka yenyewe, maana ni Yesu amesema na sisi, na tunajua ni Yesu ametuambia. Sasa Yesu kipindi anaondoka kwenda mbinguni, anawaambia mimi sasa naondoka, sitakuwa na ninyi tena, hamtaniona kwa macho, lakini nitawatumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Huyo ni Roho wa kweli. Atakapokuja, atakayofanya, atawashuhudia uwepo wangu. Kwa sababu pale anasema nilipokuwa na ninyi mliona, sasa sitakuwa na ninyi. Anapokuja yeye atakuja kushuhudia, kunishuhudia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo atakuja kushuhudia kwa maisha yetu ya kawaida, atakuja kushuhudia kwa namna ya jinsi ambavyo Mungu anataka tufanye. Na ukisoma maandiko matakatifu, tutasoma baadaye pia, tunaona kuna watu mnajua katika haya maandiko matakatifu katika Biblia kuna watu, kwa mfano tunasoma habari za mjane wa Sarepta. Neno la Mungu linasema Mungu akamwambia Eliya, nenda katika nchi ya Sidoni, kule nimeongea na mtu mmoja, mama mmoja mjane, atakulisha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa habari ya kwamba amemwandaa mtu aende kutoa kitu kwa ajili ya kumlisha mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakuja tunaona kuna mahali pengine pia tunasoma habari za Ibrahim kwamba Ibrahim, ondoka uchukue mtoto wako uende utoe sadaka. Ibrahim anaondoka anaenda anatoa. Baadaye Mungu anarudi anamwambia Ibrahim, kwa sababu umesikia na kutii sauti yangu kwa hii habari ya kunitolea hii sadaka, katika kukubariki nitakubariki, kwa sababu umefanya sawasawa na neno langu, umefanya sawasawa na nilivyokuagiza. Sasa yapo maeneo mengi ambayo yanaeleza jinsi ambavyo Mungu alisema na watu wakafanya. Unaweza ukafikiria kama hizi sauti za Mungu zinazowaagiza watu wakaende kutoa wakafanya jambo fulani, unaweza ukafikiria ziliisha wakati ule. Ninaomba Roho Mtakatifu kupitia somo hili la leo utufundishe kwamba hata leo bado unanena na kanisa lako. Utufundishe hata leo bado unaandaa watu watakaosimama baraka kwa ajili ya watu wengine. Lakini pia utufundishe kwamba hata sisi leo bado unasema na mioyo yetu kwa habari ya kukutolea sadaka inayokupendeza. Na katika hali ya kibinadamu ya kawaida tunajua kwamba Binadamu tu, mtoto anayesikia sauti ya baba yake, mama yake na mkubwa wake yeyote yule, na akaifanya sawa sawa na maelekezo yake, huyo mtoto katika hali ya kibinadamu huwa anapata upendeleo. Kwa sababu gani? Ni mtii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni mtii. Sasa Mungu naye anapenda watu wafanye mambo sio kama wako gizani, bali wafanye kwa kutii sawa sawa na neno la Mungu. Mara nyingi tumekuwa tukitoa sadaka, lakini inawezekana leo hapa nikiuliza ni wangapi ambao wanakumbuka kuna siku ambayo walitoa sadaka baada ya kushuhudiwa na Roho Mtakatifu kwamba nenda ufanye kitu fulani. Inawezekana pengine tukawapata au tusiwapate, au niulize labda ili nijue pia tunaendeleaje. Ni mnyosha mkono kama unakumbuka kuna hata kama ni siku moja au hata kama ni mara kwa mara, unakumbuka kabisa na kuamini moyoni mwako kwamba kuna siku Mungu alikusemesha kwa habari ya sadaka. Naomba uonyeshe mkono. Mimi amenisemesha mara kadhaa. Unakumbuka kuna siku, kuna sadaka nilipeleka siku moja, Mungu alisema na mimi. Ah, wapendwa. Amina, asante. Msitaki kuniambia kwamba nyie hamsemeshwi na Roho Mtakatifu. Ninaomba nikwambie hata leo Mungu bado anawatuma watoto wake sawa sawa na Agano la Kale, lakini njia tu ya kutuma inayotumika leo ni njia ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikisema njia ya Roho Mtakatifu, hapa pia watu wengine wanaweza wakawa na maswali. Roho Mtakatifu anatutumaje? Ninaomba tu nitagusia kidogo tu ili baadaye niendelee na sehemu ambayo hasa nataka kufundisha. Tuangalie njia fulani ambazo Roho Mtakatifu huwa anaongea na sisi. Unaweza ukaandika tu, kuna baadhi ya njia ambazo Roho Mtakatifu ananena na kanisa. Labda niseme ya kwanza ni kama hii ambayo tu nimesimama madhabahuni nafundisha habari za neno la Bwana kwa njia ya Roho Mtakatifu. Njia mojawapo rahisi tu, anaongea kwa kutumia watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuongea kupitia watumishi wa nani? Wa Mungu. Ndio maana muda mwingine unaweza ukawa hata leo ulikuwa umepanga usije katika ibada, lakini ulipokuwa huko unafikiria uje au usije, ukapata nguvu fulani inayokusukuma kwamba leo lazima niende kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anataka uje, kuna kitu anataka aseme na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu amekuwa akisema na wanadamu kama vile tunavyoona kwa manabii walivyokuwepo kipindi kile, kama vile tunavyoona alivyokuwa anasema na Musa, anasema na Ibrahimu, anasema na Elia na wote aliokuwa anaongea nao. Hata leo bado anaongea na watumishi wa Mungu kwa habari ya neno lake. Kwa hiyo muda mwingine, ndio maana ukitaka ujue Roho Mtakatifu anasema kutumia watumishi wa Bwana, baada ya neno hili au hata wakati huu tayari nafundisha, kuna kitu ambacho Roho wa Bwana ameanza kunena nao moyoni mwako kuhusu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ananena na watu pia kupitia watumishi wa Mungu ambao wamewekwa kwa ajili ya neno lake. Lakini pia anasema na sisi kupitia ndoto. Kuna wakati mwingine anakuonesha kabisa ndoto akikuelekeza kitu cha kufanya kuhusu utoaji na hata mambo mengine pia. Kwa hiyo anasema nasi kwa njia ya ndoto. Na njia ya ndoto, maandiko matakatifu anasema kipindi Mungu alikuwa anamwambia Musa, anasema wengine wengi wanasema nao sana kwa njia ya ndoto, lakini wewe Musa nimekuwa nikisema na wewe ana kwa ana. Kuna watu, maeneo mengi ambayo Mungu anasema na sisi pia huwa anasema nasi kupitia ndoto. Lakini njia nyingine ambayo Mungu anasema na sisi ni sauti ya ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nasi kupitia sauti ya ndani ya moyo wako. Na wewe unaweza ukakubaliana na mimi kwamba kuna wakati kama ni mtu unayetafakari sana uwepo wa Bwana na nguvu za Mungu, kuna mahali uliwahi kutembea ukawa unafikiria, mara unashuhudiwa moyoni mwako kufanya kitu fulani cha kiroho. Na kwa sababu hasa naongelea utoaji, kuna muda mwingine unaweza ukawa unatembea kawaida tu unatafakari jambo la rohoni, ghafla moyo wako unakukumbusha, unajua jana nilikuwa naongea na baba aliyenizaa au mama, akaniambia mwanangu, nina siku nyingi sana sijala nyama, naomba nitumie leo ninunue nyama nile nifurahi, nione kweli nina mtoto. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akukumbusha, jana nilimtumia baba nikamfurahisha huyu mwanadamu aliyemleta hapa duniani. Muda huo huo Roho Mtakatifu kuna neno nikaja nikakwambia, lakini siku zote kanisani nimekuwa nikienda na sadaka ile ile. Hivi mimi kuna siku gani ambayo niliwahi kutoa sadaka ya tofauti na ile ya siku zote, ambayo yamkini siku Mungu naye akafurahi akasema leo mwanangu fulani amenitolea sadaka na mimi nimemfurahia. Yaani akamchangamsha Mungu kama ambavyo unaweza ukamchangamsha mwanadamu. Kwa hiyo unaweza ukawa unatafakari wewe mwenyewe kabisa, wala hayupo mtu mwingine anayekuhubiria, ukatafakari na mara baada ya hapo ukajikuta Jumapili inayofuata au baada ya hapo Ukasema leo ninapeleka sadaka ya tofauti na siku zingine, na ukajikuta una mzigo wa kupeleka ile sadaka. Kwa Roho Mtakatifu amesema nao kupitia sauti ya ndani ya moyo wako imenena na wewe. Lakini hii inaweza kuwa ni maono. Inaweza kuwa ni maono. Na muda mwingine unaweza kuwa katika maombi, ghafla unasimamishwa kuomba. Kinakuja kitu ambacho kinakwambia kuhusu sadaka. Kinaweza kikakwambia kuhusu kusaidia mtu fulani, kinaweza kaja kuambia kuhusu utoaji wako wa sadaka. Utoaji wangu wa sadaka hivi kweli ni mzuri? Yaani ghafla ukapata kutafakari kuhusu sadaka. Ni Roho Mtakatifu anasema na wewe kupitia sadaka. Lakini muda mwingine huyu Roho Mtakatifu kama akisema na wewe akaona usikilizi, muda mwingine anaweza kufanyia njia za ajabu sana. Unaweza ukajikuta ukifungua redio fulani inayoelezea habari za Bwana, zile ambazo tunajua redio za kikanisa, utakuta wanafundisha habari ya sadaka. Unaweza ukakutana na mtu tu ukakuta anakuambia habari ya sadaka. Unaweza ukaingia leo kwenye mafundisho kama haya unakuta inaongelea habari ya sadaka. Ukitoka hapo ukaenda ukakutana na mtu anakuja kwa leo tumefundishwa kanisani habari ya sadaka. Roho Mtakatifu anakukumbusha kwa habari ya nini? Ya sadaka. Lakini pia tumesema kwenye maombi, wakati unapokuwa unaomba Mungu anakufunulia kuyaona mapenzi yake. Kwa hiyo anaweza kukusemesha pia kupitia kufanya sadaka. Na hii pia kwa ajili ya kusoma neno la Mungu, lakini pia kwa njia ya kusoma neno la Mungu. Tunaposoma neno la Mungu, Roho Mtakatifu huwa analitumia hilo neno kukukumbusha na kusema na wewe kuhusu sadaka. Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu, kwa mfano unasoma Elia, labda unasoma habari ya Ibrahimu alivyojitoa, kwa hiyo inakukumbusha habari ya sadaka. Na hii ni njia nyingine ambayo Mungu anasema na wewe ni kupitia watu mbalimbali. Watu mbalimbali hao wanaweza wakawa wamekuja kwa mfumo wa malaika. Kwa hiyo Mungu anaweza kukukumbusha kupitia watu mbalimbali. Unaweza kukuta hata ni watu tu, hata wapagani kabisa wanaongelea, lakini yani wenyewe wanatafakari. Wewe upo pale mtu ambaye umeokoka, lakini unapokuta watu ambao ni wapagani wanasema, ila Bwana, unajua Mungu anatufanyia vitu vingi sana. Lakini Bwana, unajua huwa hatuendi kumshukuru Bwana, yani kwenye hili jambo, kwa sababu kwa mfano wakati ule wa corona walikuwa hata wapagani walikuwa wanakiri, wanasema kwa kweli hapa pasipo Mungu hakuna anayeweza kupona. Kwa hiyo kuna wakati watu ambao ni wapagani wanaweza wakaongea neno ili wewe likwambie, kama mpagani anatafakari ukuu wa Mungu, vipi kuhusu mimi ninayemjua Baba? Kwa hiyo inakupa hatua ya kufanya. Kwa hiyo unaweza kukuta muda mwingine kuna udhihirisho unaokuja kupitia watu ambao unajua kabisa ni wapagani, wanasema habari ya utoaji, inasababisha iseme kitu ndani yako. Lakini kuna muda mwingine inaweza ikawa ni malaika akaja kwako kabisa akasema na wewe ukaona kabisa na ukasemeshwa kwa habari ya kwenda kutoa sadaka. Na malaika hawezi kuja tu kwa namna ambayo wewe unaifikiria, kwa sababu utendaji wa Roho Mtakatifu hauna formula. Kwa hiyo anaweza kumtuma. Unaweza kukutana na kichaa kabisa, unaweza kukutana na kichaa kabisa, lakini huyo kichaa akawa anaongelea habari ya sadaka.